Hello good people, karibuni sana guys. Kuna hii kesi yenye ilikuwa Kabarnet, Baringo, na hiyo kesi ilikuwa kati ya baba na mama na mwanawe. So huu mwanamke alienda kotini akastaki bwanake kuwa alimbaka mtoto wao wa 7 years, na sasa alikuwa anataka huu bwanake afungwe juu ya kumbaka mtoto wao. So venye walienda kotini, mtoto pia yeye alikuwa amefika pale. So mtoto akaanza kuhojiwa, mamake alikuwa nje. Mtoto akaulizwa venye babake alimfanyia, but mtoto akasema babake hakumfanyia kitu. Sasa akaulizwa baba akikufanyia hiyo kitu hukusikia uchungu? Akasema baba hakuna kitu alinifanyia. So si mnajua majaji nao ni watu welevu. So wakakuja wakamstua ule mamake, wakamwambia utuambie ukweli, na kama hutatuambia ukweli we ndio tutafunga, lakini ukisema ukweli hatutakufunga. So naye huo mwanamke akasema ilikuwa uongo. Imagine. And guys, nasikianga by the way, hii kitu nimesikia sana, but nasemanga like mtu akuwekelea aje? Mbona mtu akuwekelee like umebaka mtoto wake? I have heard of this mara mingi cause nasikizanga hii kipindi yenye inaitwa sijui Njera-inĩ Citũ. Inakujanga ni ya Kikuyu, watu wenye wako kwa jail wakifanyiwa, wakihojiwa. So most of the time nasikianga wakiulizwa watu wenye wako huku jela wengi, namba kubwa ni watu wenye wamefanya nini? Wanasemanga watu wenye wako huku wako, most of them wako na cases za defilement. So wanaulizwa na hizi kesi about defilement, how do you think about them? Wanasema kuwa wengi wao wanakujanga na zile kesi za defilement, but namba kubwa ni kuwekelewa. Yeah, so and wanasema kuwa namba kubwa ni wale wenye huwa wanaekelewa like wamebaka watoto wa watu. So as in mama anaekelea maybe bwanake, anasema kuwa bwanake amebaka mtoto wao, but most of the time haikuangi kesi ndio hiyo, inakuanga ni ati maybe mama wamekosana na mtoto, but after kukosana na mtoto anaona yani kitu yenye anaweza fanya huu mwanaume asuffer nayo ni kumwekelea, ni kuenda kotini na kusema kuwa alibaka mtoto. Na mnajua like okay, wewe ukishikwa na kesi ya defilement, my friend, you rot in jail. Guys, hata ni juzi tu nilikuwa nasikiza hiyo nini kipindi ya Njera-inĩ Citũ, and there was this man, alikuwa 19 years akienda jail. Ile time alishikwa akiwa 19 years and saa hizi ako 47, 47 na bado ako, guys, nawaambia yani still in now ako tu huko. Alisema kuwa saa hizi yani anangoja tu Mungu, ashazeekea huko, but yani hata ukimsikiza yeye hakuacha hata na mtoto, hmm? Lakini anasema kuwa aliekelewa kuwa alishika mtoto wa watu na after that akamuua, and yeye mwenyewe anasema hakuwa yeye, sio yeye alifanya hivyo, aliekelewa. So guys, venye nimeona hii video I'm like kumbe watu huwa wanaekelewa na inakuwa ni ukweli. Imagine huo ni mtu mwenye hana huruma. Imagine, okay, in your mind umeenda ukastaki mtu kuwa amebaka mtoto wako, huu mtu anaenda jail, anakaa 1 year, 2 year, 3 year, yani unamwacha anasuffer all that kwa in your mind, ukijua kweli kweli ulidanganyana, Ukijua ile ya ukweli ulidanganyana. Guys, nakumbuka kuna msichana mwingine pia ilikuwa tu story kama hiyo. So huo msichana alikuwa anahojiwa, akasema kuwa yeye mwenyewe anaomba tu serikali imsaidie atoe babake, cause babake ye hiyo time aliambiwa na mamake aseme kuwa babake alimbaka na haikuwa ukweli. Ile mtoto alikuwa anahojiwa, yani mtoto akasema babake alimbaka. In that time babake alikuwa amekaa more than 10 years in jail. Huyu msichana hata ashakuwa msichana mkubwa, ni msichana saa hizo anajijua na anajielewa. Ah, Na yeye mwenyewe anajua ni uongo. So that time alikuwa anaomba tu watu wamsaidie, at least aweze kuenda na atoe usaidi, aseme kuwa yeye mamake ndio alimwambia amwekelee baba yao. Imagine for all those years mtu anakuwa in jail, kwa akili zako kila siku ukiamka ina click, huu mtu nilimwekelea. Guys, acheni niwaambie, hata kuna watu wenye wanakuanga na roho kubwa. Kuna watu wenye wako na roho kubwa sana, as in za kubeba mambo, 'cause imagine unabeba hiyo kitu 1 year, 2 year, 3 year, 10 years, ukijua ukweli uliekelea maybe bwanako ama uliekelea mtu mwingine kitu na the person is suffering na ni uongo. Guys, acheni niwaambie for sure, kama kuna watu wenye wanafanyanga hivyo, acheni niwaambie, in this life, kama umekosana na bwanako, si lazima umfanyie kitu mbaya, maybe umuue ama uchome nyumba ama yani ufanye mambo mbaya mbaya, si lazima. Mm? Acheni niwaambie, that life yenye unajiona hapo out there, kuna life ingine nzuri sana, na especially kama we ndio umetendwa. Mm? Kama we ndio umetendwa, usirevenge ama ufanye kitu kama ile kuwekelea mtu nini kubwa kama hiyo, mtu asuffer all his life because ya juu ya kitu yenye kitu dogo. Unaona, when you walk away, acheni niwaambie, utaenda na Mungu atakupatia opportunities zingine. Acha mtu tu, mwache na amani. Mm? Acha tu mtu na amani. You know, this life is so beautiful. Na nasemanga, unaona, tunapitianga mitihani, na ile mitihani yenye tunapitianga ni testimony ya kesho. Ukiambia mtu namwambia, unajua mimi nilikuwa mahali hapa, nilikuwa na hii shida, but I thank God saizi niko hapa. Mm. 'Cause nakwambia hata unaweza ekelea mtu ujipate umesuffer. Saizi huyo mwanamke mwenye aliambia mtoto au alikuwa huko Baringo kwa hiyo koti, huyo mwanamke saizi ndio anafunguliwa mashtaka ya kwenda kudanganyana mbele ya koti. Mm. Niambie sasa, huyo mwanamke akifungwa ataacha mtoto wake na shida. Mm. Na ni kitu maybe hata wangekaa chini waongee na wadiscuss, wasameheane, yani kitu tu dogo, alafu anaiweka inakuwa kubwa, ati bwana amebaka mtoto na anampeleka kotini. Unajua kwenda pale ufungwe na defilement, yani unafungwa, yani si ati ni siku 2 ama tatu, ni unafungwa miaka. Mm? So guys, acheni tukue tu watu wazuri. Kitu yenye huwezi taka kufanyiwa usifanyie mtu mwingine. Hiyo ndio kitu yenye nasemanga. Mm. Don't do to someone else. Kama wewe mwenyewe unajua huwezi taka kuwekelewa kitu kama ile, uende usuffer in jail for years, na kwa akili yako we mwenyewe unajua uliekelewa. Kama we huwezi taka kufanya hivyo, mbona ufanyie mtu mwingine hivyo? It's very wrong. Yeah, so guys, mi nataka niwaache, nawapenda sana and I'll see you in the next video. Bye bye, much love, cheers.